To God. Hallelujah.
Amen. Nisalimie tu hewani. Amen. Najua tu ni wakati mwema kwa sababu ya neno la asubuhi, kwa sababu ya wale wanatuona tu kwa mitandao, ni vyema wakaweze kujua tuko pale sasa na tuko tayari kabisa kulipokea neno la Mungu. Na ni vyema tukiwa tumesimama tu vile, shikanisha tu mikono yako kwa shangwe na vigelegele, tukaweze kumwalika mchungaji aweze kuendelea kutoka pale katika jina la Yesu. Pigia Mungu makofi yako vizuri, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Praise the name of the living God. Wangapi wamefurahia kuwa katika uwepo wa nyumba ya Bwana siku ya leo, ama kuwa ndani ya nyumba ya Bwana siku ya leo? Geukia mwenzako mwambie ni wakati wa chakula cha kiroho. Praise the name of the living God. Mkaribishe katika nyumba ya Bwana, muoneshe mahali anafaa kuketi. Kama pengine ungependa abadilishe nafasi, unaweza kuchukua nafasi hiyo, muoneshe mahali ataketi na ataweza kubarikiwa. Amen. Wakaribisheni hao kwa makofi wenye wameonesha mahali pengine pa kuketi na watabarikiwa na Bwana. Nataka nichukue fursa hii niwakaribishe nyote wenye wamehudhuria katika ibada yetu ya kwanza. Hapa tuko ni Blessed Nations Assembly na tuko katika ibada yetu ya kwanza, na hii ibada tumekuwa tukiendelea vyema, na tumesema ya kwamba wale watakuwa katikati yetu ndio tutakuwa tukiendelea na ibada na wao. Bwana asifiwe. Kimaliza ibada hii, tunawaashiria wale ambao pengine wako na shughuli zingine, na tunaingia katika ibada yetu ya pili. Praise be to God. Kwa hivyo nyote nawakaribisha, mjihisi mko mahali panastahili, na kama ilivyo kawaida yangu kukuambia, kuna wakati mtu anakuanga mahali panapofaa na kuna wakati mtu anakuwa mahali panapofaa zaidi. Bwana asifiwe. Sasa leo uko mahali panapofaa zaidi. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo mpe Bwana makofi mazuri. Kwa nini nasema uko mahali panapofaa zaidi? Maana naamini ya kwamba siku ya leo utatoka hapa ukiwa umebarikiwa. Pigia Bwana makofi. Sasa nataka uketi katika uwepo wa Bwana. Tuingie sasa kwenye Biblia zetu ili tuweze kulisoma neno la Bwana kwenye kitabu cha Mwanzo. In the book of Genesis, chapter number 31 and verses number 41. Ama tuanze verse number 38. Tuanze verse number 38, tufikishe verse number 42. That is the book of Genesis chapter number 31, verses number 38 to 42. Nitakusomea kwa lugha yangu ya Kiswahili. Biblia inasema hivi, mstari wa 38. Miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibiwa mimba wala waume katika wanyama wako sikuwala. Kilicholaluliwa na hayawani sikukuletea, mimi mwenyewe nimekitwaa hasara yake. Wewe umekidai katika mkono wangu.
Ikiwa nilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. Hii ilikuwa hali yangu. Mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekuwa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 18 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako. Nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Praise the name of the living God. Tusalimiane hewani katika jina la Yesu. Ujumbe nilio nao siku ya leo umebeba mambo kama matatu. Praise the name of the living God. Jambo la kwanza ni kwamba shida sio thibitisho ya kwamba Mungu hayuko pamoja nawe. Hapo ushike hilo neno. Huo ni ujumbe wa kwanza. Kwa sababu wakati mwingine mwanadamu hujipata ako ndani ya shida na matatizo, anafikiria ni kana kwamba Mungu amemuacha ama Mungu ameondoka katika maisha yake. Unapata yule mtu anakaa maisha ya kulalamika, maisha ambayo ni ya kunungunika, maisha ambayo haipendi, na maisha ambaye hana matumaini kwamba kesho yake mambo yanaweza kuwa mazuri. Praise the name of Jesus. Ujumbe wangu wa pili katika neno letu la asubuhi ya leo ni kwamba kuna Mungu ambaye huona kazi ambayo mtu anaifanya. Anapeana recommendation kwa kazi ya mtu. Bwana apewe sifa. Na jambo la tatu ni kwamba the battle belongs unto the Lord. Praise the name of the living God. Haya mambo matatu ndiyo point ambazo ningetaka uzichukue na zikawe msaada kwako katika asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Neno hili ambalo tumelisoma linaongea kuhusu mtumishi wa Mungu Yakobo wakati aliondoka akaenda mpaka mji ambao ulikuwa unaitwa Haran, mahali ambapo mjomba wake Laban alikuwa anaishi. Bwana asifiwe. Kumbuka akienda pale, yeye hakuwa na jambo lingine, alikuwa anakimbilia pale aweze kuyaokoa maisha yake, maana ndugu yake ambaye ni Esau alikuwa ameapa akiwa na uchungu mwingi ndani ya moyo wake, na akiwa amebeba hasira ndani ya moyo wake, na akaapa ya kwamba atammaliza Yakobo. Sasa Yakobo alipojua ya kwamba mambo yameharibika, akaambiwa na mama yake, praise the name of Jesus, ondoka hapa ukimbilie Haran kwa mjomba wako ambaye ni ndugu yangu, tumezaliwa pamoja. Mama wa Yakobo akamsaidia mwanaye kupata msaada na mahali ambapo anaweza kukimbilia, akampatia ushauri. Mama katika anga ya roho husimama katika pengo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho anasimama katika sehemu ya mama. Na ndiyo sababu Yesu alipokuwa anaondoka akawaambia, mumemjua baba, mumemjua mama, mwana. Sasa sitawaacha kama mayatima, watu ambao hawana mama, watu ambao hawana mzazi. Nitakapoondoka, Roho wa Mungu atashuka na atawaelekeza katika njia zote ambazo zinazofaa. Sasa naye mama wa Yakobo anahusika kumwelekeza mwanaye mahali atapata msaada.
Basi hii ni thibitisho ya kwamba wakati wowote ambapo uko katika shida, tafuta ushirika kati yako na Roho wa Mungu. Praise the name of Jesus. Maana kila wakati atakuelekeza ama atakuonesha njia ambayo unafaa kuipitia maisha yako yaweze kusaidika. Sasa yule Yakobo akaondoka akaenda mpaka kwa mjomba wake, na katikati ya mahali alitoka kwao nyumbani na kwa mjomba wake, pale katikati akawa na kwa kipindi ambacho walipatana na Mungu. Alipoenda mahali akalala, kajiwekelea kwa jiwe moja, akaona ngazi limeshuka chini, limepanda juu, malaika wanashuka wakipanda katika lile ngazi, na wale kapata nafasi ya kuongea na wale malaika, na sauti ya Mungu ikashuka pale ikamwambia, nitaondoka na wewe mahali popote uendako. Naye Yakobo akamwambia Mungu, kama utaondoka nami katika safari hii, niende salama, nifike salama na nirudi salama, hapa umenitokezea, nitakujengea madhabahu. Praise the name of the living God. Sasa alipofika kwa Laban, yeye alifika kwa Laban akamwambia Laban, tukuja huku kwa sababu nimeelekezwa na mamangu kwamba huku ni kwa watu wetu. Praise the name of Jesus. Na huku kuna msaada, na huku kuna mambo mazuri, na hapa ninaweza saidika. Kwa sababu hivyo nimeamua kuja kukimbilia huku kwako, nikae huku. Lakini kuna kitu ambacho Laban hakuambiwa na Yakobo. Laban hakuambiwa na Yakobo ya kwamba na nilipokuwa safarini nikija, kuna Mungu alininenea kwamba atanibariki, kuna Mungu aliniambia ataniinua, kuna Mungu aliniambia kwamba atanitajirisha, nitatoka huku kwako nikiwa na mali. Hakukubali kudisclose mambo yale, akaiweka ndani ya moyo wake. Kwa hivyo yeye ako tu kwa Laban, lakini ndani ya moyo wake amehifadhi maneno iliyobeba nguvu za hatima ya maisha yake. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo wakati wowote ambapo unaishi, hata kama uko katikati ya maadui, hata kama uko katikati ya mateso, hata kama uko katikati ya shida, kuna kitu cha maana sana kinahitajika ndani ya moyo wako. Kaa katikati ya watu, kaa katikati ya mateso, kaa katikati ya shida, lakini ndani ya moyo wako umeyahifadhi maneno yaliyotoka kwa Mungu yakaingia ndani ya moyo wako. Pigia Bwana makofi. Yaani Yakobo akayahifadhi maneno ndani yake, anajua Mungu ako pamoja nami. Sasa alipoenda pale akaanza kufanya kazi na baba ya yule Laban mjomba wake, akamwambia fanya kazi huku na nitaendelea kuishi na wewe. Naye Yakobo akamwambia, ningetamani niweze kumuoa binti yako ambaye amependeza maisha yangu. Na sasa wakasikizana atafanya kazi katika miaka 7 ili kwa maana hakuwa na chochote angelipa mahali, ile kazi ambayo alikuwa anaifanya isimamie price of the woman yenye mwenye alikuwa anamtaka. Na wakasikizana wakaendelea. Sasa Yakobo akakaa kule na siku yake ya kutoka mahali pale ikafika. Sasa Mungu amembariki, sasa Mungu amemuinua, ako na mali nyingi, ako na kila kitu. Lakini alipoondoka usiku, maana hakumuaga Laban, hakuenda kumwambia nitakuaga. Unajua watu wengi hapa, kuna vitu watu wanatamani kuasha, lakini wanangojea an official day ya kuasha. Unasikia mtu anakunywa pombe anasema mimi nitaenda tu, lakini ikifika Disemba hivi, ikifika Disemba, kutoka hapo Disemba sasa nitaacha. Mwingine anakunywa sigara, nitakunywa tu kidogo, lakini ikifika kitu fulani nitaacha. Mwingine ni wa bangi, nitakunywa lakini by next year lazima nitaacha. Laban ikifika wakati mwingine wa kuondoka ndani ya misingi ingine, haihitajiki kwa heri. Halo, Laban hakuambiwa Na Yakobo kwamba nitaondoka kesho, maana alijua kwamba atamzuia, atampinga, atapigana na maono yale na hataweza kutoka pale. Kwa hivyo akaondoka usiku, akatoke kwa baba, kwa mjomba wake. Sasa akiwa katika njia, Laban akajua kwamba Yakobo alitoka na akapanga safari ya kumfuata Yakobo, na kwa bahati nzuri akamfikia Yakobo. Alipomfikia Yakobo, hapa ndipo sasa tumesoma, Yakobo akamwambia, kaa chini nikuelezee historia ya vile tumekuwa na wewe kwako. Nimekaa kwako katika miaka 20 na nimefanya kazi nyingi, nimekutumikia miaka 14 kwa sababu ya binti zako, na miaka ingine 6 nimefanya kazi kwa sababu ya mshahara wa mali hii yote ambayo niko nayo. Kwa hivyo katika miaka yangu 20 nimeitumikia jamii yako, nimetumikia boma yako na nimefanya kazi nyingi sana, lakini jana nikaamua nitatoka kwako, nikashika safari na nikaondoka. Lakini kuna maneno hapa Laban nataka uishike vizuri hapa, usikize. Akamwambia mstari wake wa 41, miaka hii 20 nimekaa nyumbani kwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadilisha mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami hakika sasa ugali nilifukuza mikono mitupu. Anamwambia hapa, na ndipo ninataka uelewe. Yaani wakati unajipatanga ndani ya matatizo, sio thibitisho ya kwamba Mungu amekuacha. Hello. Problems are not a sign that the Lord has departed from you. Hello. Yakobo anamwambia Laban, kwa miaka 20 nimefanya kazi kwako, umenibadilishia mshahara mara 10. Hebu tufikirie sasa mara 10 vile kulikuwa. Tuseme kwa mfano, wameketi, wamesikizana, Laban, njoo tutafanya hii kazi, takulipa mshahara. Pesa ngapi? Nitakulipa 2,000 mwisho wa mwezi. Sasa wakaandikania kwamba 2,000 utazipata mwisho wa mwezi. Akafanya kazi kwa Laban, lakini wakati wa kulipwa mshahara akaletewa 200. Walikuwa wamesikizana ni ngapi? Lakini ameletewa ngapi? Pengine ni kwa mfano ameletewa 200. Sasa ungelikuwa ni wewe umefanya miaka hiyo na wakati huo na kipindi hicho, si kitu cha kwanza ungesema ni kwamba yule Mungu aliniongelesha kwamba atanibariki, ni kana kwamba hakumaanisha. Hilo ndilo jambo la kwanza linaingiaga kwenye mawazo ya mtu. Jambo la pili ambalo lingeingia kwako ni kana kwamba Mungu sasa ameniacha. Umeniashiria kwa nini? Mbona Mungu hauoni mateso yangu? Mbona Mungu hauoni vile ninateseka? Akabadilishiwa mara ya kwanza, lakini Mungu bado alikuwa pamoja na yeye. Akabadilishwa mara ya pili, lakini anamwambia Laban, isipokuwa Mungu alikuwa pamoja na mimi. Kwa hivyo hata wakati ninateswa Mungu ako pale. Kwa hivyo hata wakati sina pesa ya kulipa kodi ya nyumba, kumbe hata wakati huo Mungu ako pale. Kumbe hata wakati ambapo nimeishiwa na mavazi, wakati mwingine Mungu anakuanga tu pale. Kumbe hata wakati biashara haiendi vizuri, bado Mungu ako pale. Kumbe wakati mwingine hata wakati kumeingia vita katika maboma zetu, kumbe vita iko, lakini Mungu bado ako pale. Yakobo anateswa, anafanyishwa kazi miaka 7, anatarajia apatiwe nani? Apatiwe nani? Ilikuwa anaitwa nani? Ha? Alikuwa anataka resho. Yeye anafanya kazi akijua kwamba mshahara ni resho. Mwaka wa kwanza amehesabu, akimaliza anatiki pale, mwaka wa kwanza umeisha, na baada ya mambo yote ni resho. Akamaliza miaka ya wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa sita, akifanya wa saba, ameanza hata kuandaa Yake, ameanza kununua vyombo vya upishi, ameanza kununua mwiko, ameanza kununua birika, ameanza kununua thermos, ameanza kuandaa kila kitu, akingojea kwamba Rachel anakuja. Yeye mawazo yake inasema Rachel ataingia, lakini kumbe mwenye alikuwa anaishi katikati yake alikuwa mtu ambaye si muungwana. Yeye alikuwa ni kama jabasi anaishi na yeye, lakini si kumaanisha kwamba amenyang'anywa Rachel ati kwamba na kwamba Mungu sasa hayuko katika ile boma, Mungu hayuko katika yale makao. Mwambia hapa mstari wa 41, anamwambia mstari wa 41, miaka hii 20 nimekaa nyumbani kwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa ajili ya wanyama wako. Wewe umebadilisha mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka, hangelikuwa pamoja nami, hakika sasa unganilifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi ya mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku wa jana. Mpe Bwana makofi mazuri. Wakati ambapo unapitia katika mambo mazito, mshukuru Mungu, mwambie ninajua ya kwamba uwepo wako uko pamoja nami, na kile ninakielewa ni kwamba mwenye ninafanyia kazi anaweza kosa kutambua kazi yangu, lakini Mungu alikuwa anatambua kazi ya mikono ya Yakobo. Halo. Kuna wakati tunaonanga ni kana kwamba Mungu ametuacha, kwa maana mambo haiendi kulingana na vile tunavyotarajia. It is a contrary or against your expectation, and that is what was happening in the life of Jacob. Everything was turning contrary to his expectations, lakini Mungu bado alikuwa pamoja naye. Geukia mwenzako mwambie haijalishi unapitia wapi. Mwambie haijalishi mateso yako, haijalishi dhiki, haijalishi uchungu, bado Mungu ako na wewe. Praise the name of the living God. Mwambie bado Mungu ako pamoja na wewe. Yakobo anasema isipo Mungu ambaye ni Mungu wa Abrahamu na hofu ya Isaka alikuwa pamoja nami. Kwa hivyo unaweza ondoka uanze kukereresha Mungu kwa sababu ya mateso, na kumbe bado ako pamoja na wewe. Unaweza kulalamika mbele za Mungu uone ni kana Mungu amekuacha, lakini kumbe katika mateso yako Mungu ako pale. Ni vizuri kuelewa kwamba shida sio thibitisho ama ishara ya kuachwa na Mungu. Mateso sio ishara ya kuachwa na Mungu. Kupitia katika mambo mazito sio ishara ya kuachwa na Mungu. Unajua hata kuna wakati Yesu alisema mtakapofika kule kwa Mungu tutapata Mungu akituambia keti katika mkono wangu wa kulia, maana nilikuwa jela na ukaja kunitazama. Kwa hivyo hata Yesu anaendaga jela. Bwana asifiwe. Ati nilikuwa jela ukakuja kunitazama. Nilikuwa mgonjwa nikiwa kwa kitanda cha hospitali ukaja kunitazama. Kwa hivyo Yesu pia yeye. Kwa hivyo Yesu kunaweza kuwa ni Yesu amegonjeka. Unaweza kuwa ni Yesu amekamatwa, ni Yesu ako jela. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hii ni kumaanisha unaweza kuwa mwenye haki lakini bado mateso yanakuandama, na sio ishara ya kwamba umeachwa na Mungu. Nimemaliza pointi yangu ya pili. Point ya tatu. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka, hangalikuwa pamoja nami katika hakika sasa unganilifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi ya mikono yangu Mungu ameziona. Hakuna kitu kizuri kujua ya kwamba ijapokuwa ninateseka, kuna Mungu anatazama mateso yangu.
Unaona hivyo unateseka, maana niko na watu hapa wanateseka. Wenye wanateseka inua mikono juu. Mimi kuna jambo linanitesa hata mimi nikiwa nimesimama hapa. Unaona hilo jambo linatesa. Halo, kuna Mungu huona mateso na wakati wake wa kuthibitisha kwamba niliyaona mateso yako. Wakati wake wa kuthibitisha, lazima kuna kitu atatenda. Lazima ikuwe kuna kitu atatenda. Jambo lingine akamwambia, hakika sasa unganifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi ya mikono yangu Mungu ameziona akakukemea usiku huu. Hello. The battle belongs unto the Lord. The battle is not yours. Ukiashiria vita kwa Mungu, kila vita ina usiku wake wa kufika mwisho. Sijui kama umenisikiza. Kama utaashiria vita zako kwa Mungu akupiganie, kila vita ambazo mwanadamu anazipigana, kuna usiku wake wa Mungu kukemea adui. Hapo ningeisikia makofi mazuri. Kila aina ya vita kuna usiku wake wa Mungu kuinuka na kukemea mtesi wako. Yakobo anateswa na Laban kwa muda wa miaka 20, lakini Mungu amenyamaza tu. Mungu amenyamaza tu. Amebadilishiwa mishahara mara 10, Mungu anatulia tu. Anamwambia Yakobo, tulia. Ukitaka kujua Mungu ako pamoja na wewe katika mateso, kuna neema fulani hushuka katika kipindi kizito unachokipitia. Neema ilishuka ikakamata miguu ya Yakobo asije akaondoka katika area ambayo Mungu alikuwa anafanyia kazi. Kuna wakati huwa tunasikianga ni kana kwamba tutakimbilia mahali kwingine tutoke ndani ya jambo linatusumbua. Sio linakuanga ni kweli? Yakobo vita ya kwanza ndugu yake ameapa kumuua, akakimbilia shida zake, lakini ameenda kwa mtu anamtesa kabisa, lakini miguu yake imekamatwa na Mungu. Mungu amekamata miguu yake, atulie pale, Mungu ammalizie kazi. Halo, hapa hajatoroka kwa baba yake mzazi, ndugu yake mzaliwa pamoja naye, na walikuwa mapacha. Ameamua kumuua Yakobo, na Yakobo amekimbia akomboe maisha yake. Wakati huo Mungu hakukamata miguu yake. Vita yoyote ambayo Mungu hataki uingilie kati, atakimbia miguu yako iondoke katika ile vita. Nasema vita yoyote ambayo Mungu hataki uipigane, huingiza miguu yako katika hali ya kutorokea hatari. Anakupropel, mawazo yako yanakosa amani, unahisi ya kwamba hii vita sitatulia hapa tena, nitaondoka, niondokee shida. Na ni vizuri wakati mwingine kuelewa wakati wa kuondokea shida. Watu wengi wamekufa, wameuawa na waume wao, wengine wameuawa na wake wao, maana wakati wa kutorokea shida hawakutoroka, waliendelea kukaa pale. Lakini Yakobo, Mungu akachukua miguu yake akaikimbiza iondokee shida. Ninaomba siku ya leo ukapate kibali mbele za Bwana kila wakati kukiinuka shida ambayo hauwezi kupigana ile vita, na akakimbiza miguu yako iondokee shida ile. Sema amen. Lakini kuna zingine Mungu anakamatanga mguu wako, unajaribu kuondoka, anakwambia tulia, tulia tu, tulia, bado hii kazi ninakufanyia, tulia hii, usiondoke hii biashara, usifunge hii biashara na kushughulikia we, tulia. Hii kuna kauka, biashara inakauka, inaenda vibaya, lakini anakamata mguu wako anakwambia ngoja, ngoja tu kidogo, ngoja kidogo tu, kutulia kidogo, kuna kitu ninakufanyia kazi. Yani akakamata mguu wa Yakobo Asiondokee shinda za miaka 20. Yaani, can you imagine, unafanya kazi, unabadilishwa mshahara siku ya kwanza, siku ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mpaka inafika mara 10 na bado umetulia pale. Ai, aidha uwe uko na shida ama Mungu amekukamata. Sema amen. Aidha uwe uko na kashinda hapa, na kama sio shida uko nayo hapa, ni Mungu amekukamata, akingojea wakati wake na usiku ufike, athibitishe ya kwamba that the battle belongs unto him. Alipoinuka apiganie Yakobo, Yakobo alimwambia Laban, isipokuwa Mungu alikukemea usiku wa jana, ningeondoka mikono mitupu. Isipokuwa Mungu alikukemea jana, singeondoka na hii mali, ningetoka mikono mitupu. Nimekuja nikwambie leo, kuna mapepo yanafaa Mungu asimame aikemee yale hufanya mtu atoke mahali mikono mitupu. Inua mkono wako juu hivi, sema: Bwana Yesu, ninakuomba ulivyomtetea Yakobo, yatetee maisha yangu. Roho yote ya kunifanya nitoke mikono mitupu, nitetee kwa ile roho na uikemee kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri. Ati isipo Mungu alikukemea, isipo Mungu aliingilia vita hii, isipo Mungu alijishughulisha, isipo Mungu aliamua. Maana wakati Mungu aliashiria mguu wa Yakobo sasa utoke kwa Labani, ilikuwa ndio ile siku inafaa. Maana vita Mungu aliingilia kutoka saa hiyo, akamkemea Laban usiku ule, na Yakobo akamwambia, ninajua kile kimekuzuia kunifanyia mabaya, ninajua kile kimekuzuia usije ukaniua, ninajua kile kinakuzuia usije ukaniharibia maisha. Ni kwa maana Mungu aliingilia kati akakukemea usiku wa leo. Kukemea usiku, na kuwe na usiku wa Mungu kukemea maadui zako. Ugai ameni. Ngai arotũma mũthenya ũkie ũrĩa akanagia Labani mũtũũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ngai arotũma mũthenya waku ũkie agũkanĩria roho ũrĩa ũtũmaga mũndũ atũũre arutaga wĩra atonaga umithio. Atĩ tiga Ngai aragũkanirie hwaĩ wa ira ũngĩranyinũkirie moko matheri. Isipo Mungu alikukemea usiku wa jana, ningerudi kwa baba yangu mikono mitupu, lakini Mungu alikukemea wewe. Hiyo roho inakusumbua, ninaamurisha kutoka leo Mungu akaikemee. Hiyo inayotaka kuharibu jamii yako, Mungu akaikemee siku ya leo. Hiyo ambayo inaingilia watoto wako, na Mungu akaikemee mpaka siku moja ifike useme, hawa watoto wangu, isipo Mungu alikuwa na wao na akakemea roho yoyote ambayo ingewaharibu, hawangekuwa watu. Lakini sasa wamekuwa watu, maana Mungu alikuwa pamoja na wao na alimkemea adui asije akawachambulia. Simama kwa miguu yako mbele za Bwana. Haleluya. Simama kwa miguu yako mbele za Bwana. Ni vizuri kujua ya kwamba when the Lord decides to fight the battle for you, anapigana vita mahali hata wewe huelewi. Yaani Yakobo ametoka kwa Laban na hajui kwamba Laban anamfuata. Kumbe Laban amemfuata, lakini akiwa kwa barabara akapata kumewekwa road block na Mungu, akaambiwa simama kwanza nikukague. Hello. You know they are spiritual road block. Malaika wakati mwingine husimamisha haraka tu kwa ghafla. Kunasimamishwa road block za ghafla na ukaguzi ukafanyika. Sasa Yakobo ashapita na malaika wa Mungu ameondoka na Yakobo, naye Labani amejiandaa kule amfuate Yakobo. Malaika wakaweka road block katika ile barabara, wakamsimamisha Labani, wakamuuliza Labani, wewe unaitwa nani?
Tambulisha majina yako yote. Mimi naitwa Laban, na wewe unaelekea wapi? Unaenda wapi? Unatoka wapi? Jina lako ni gani? Ni nani? Akasema mimi naitwa Laban, nimefuata hii barabara. Kuna kijana alikuwa anafanya kazi kwangu, amechukua wasichana wangu yote mbili na watoto yake yote amebeba, amebeba ngamia, amebeba ng'ombe, mbuzi, kila kitu amebeba. Na sasa unaenda wapi? Nataka kumfuata nimrudishe kwangu, na huyo jamaa nikimpata atakipata. Praise the name of God. Malaika wakamwambia, sikia vizuri, leo hii tunakukataza na tunakuambia huyo ni mtiwa mafuta wa Bwana, hawezi ukamuguza huyo, hawezi ukamshambulia, hawezi ukakiondoa kile ambacho Mungu amekiweka mikononi mwake, hawezi ukakichukua. Na usiku wa leo katika barabara zako, mahali maadui wamefika, na Bwana akawawekea roadblock, awachunguze kwanza, awakague, ajue ni nini wanafuata maisha yako. Kwa nini wanaifuata? Akipata ya kwamba wanafuata maisha yako, waiangamize, awasimamishe, awaambie hamuendi mahali, huyo hamtamtendea kitu. Na kama mnataka kujua, wacha tumsimamishe. Malaika wakasimamisha Yakobo na huko akaambiwa, fuata, mfuate, mfikie, ndio usije kusema ya kwamba hili jambo hatukuwa tunamaanisha. Unajua kuna mapepo yanasikiaga sauti za Mungu na yanasikia yalikemewa yasikuje kwako, lakini yanajifanya tu yanapenya, yanakuja. Labani alikuwa amekatazwa usiende kwa Yakobo, lakini yakamfuata tu. Alipofika, kumbe naye Yakobo alikuwa na habari, akamwambia, ninajua kuna mtu ulipatana na yeye kwa barabara akakukemea wewe. Vile unakaa mtu amekemewa. Praise the name of the living God. Ni wakati wa kujulisha mapepo ya kwamba kunaye Mungu anayetupigania, tunaye Mungu anayetujali, tunaye Mungu anayetushindania na Mungu ambaye ni msaada wetu. Tuinue mikono yetu kwa Bwana. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, twakuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, ndipo twasema wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana Baba, wastahili ewe Bwana wa mabwana, kupokea utukufu, twakuinua, wastahili ewe Bwana Baba, wastahili, ewe Bwana Baba, wastahili ewe Bwana, Bwana wa mabwana, upokea utukufu. Tunakuinua Baba wa mbinguni na tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Kuna wakati tunapitiaga katika mateso na mambo mazito katika maisha, tunaona kama Mungu umetuacha, lakini neno limetuambia Yakobo alihangaika katika miaka 20 na bado uwepo wako ulikuwa pamoja naye. Alibadilishwa mshahara wake kwa mara 10, lakini bado Bwana ulikuwa pamoja nawe, ulikuwa pamoja na yeye. Tumepitia katika mateso, kuna watu wanapitia katika kilio, kuna watu wanapitia katika mateso, kuna watu wanahangaika, kuna watu Anateseka Bwana, lakini tunakuinua maana umetuambia mateso na machungu na mauzito ya maisha haya sio thibitisho ya kwamba umetuacha, maana ulikuwa pamoja na Yakobo, lakini bado mshahara wake unabadilishwa. Tupatie uwezo wa kujua ya kwamba bado uko pamoja nasi, na kama uko pamoja nasi tutamalizia vyema. Asante kwa watu hawa wako, ninawakabidhi mikononi mwako katika hali walioko ndani yake. Ninatangaza watamalizia vyema. Hii jamii itamalizia vyema. Hii jamii Bwana itamalizia vyema. Mume wake atamalizia vyema, mke wake atamalizia vyema, watoto wake watamalizia vyema. Yakobo aliteseka miaka 20, lakini Bwana ulimwezesha akamalizia vyema. Ninakuomba katika jina la Yesu ya kwamba ukatuwezeshe tukamalizie vyema Bwana. Tuko ndani ya vita, lakini tuwezeshe kumalizia vyema. Tuko ndani ya masaibu Bwana, mioyo yetu inateseka ni kwa sababu ya uchungu wa moyo, lakini ninakuomba tuwezeshe kumalizia vyema. Malizie vyema katika jamii, tumalizie vyema kwenye biashara zetu. Wakumbuke watu hawa wako Bwana, wawezeshe kumalizia vyema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova, tuwezeshe kumalizia vyema, tuwezeshe kumalizia vyema Mungu wetu. Vile Yakobo alimalizia vyema, aliteseka lakini Mungu alimalizia vyema. Kuna siku ilifika ukamkemea Labani. Ninaomba siku ya leo, kila roho inayotutesa, kila roho inayotuinukia, kila roho inayopingana na kuendelea kwetu, every spirit that has been hindering our progress in the name of Jesus, any spirit that our victory in the Father, any demonic forces that has been hindering our blessings, Lord, our breakthrough in the mighty name of Jesus. Father, I am beseeching you in the name of Jesus, the way you rebuked Laban because of the life of Jacob, I am beseeching you, my Father, that you may rebuke each and every demonic forces, each and every obstacle, each and every hindrance in the name of the Lord Jesus. Fight our battles, O God. Grant us your victory. Tubariki na upatie ushindi katika jina la Yesu. Ninaashiria neema katika maisha ya watu wako, na ninatangaza watu wako wamebarikiwa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba na tunaamini, sema amen. Geukie mwenzako, mwambie umebarikiwa. Mwambie vita sio yako. Tell your neighbor, the battle belongs unto the Lord. The battle is not yours. Hallelujah. Geukia mwenzako, msalimie salamu za upendo wa Bwana, mwambie utamalizia vyema. Hallelujah. The process might be painful. Hello. The process might be oppressive. But let me tell you and assure you, utamalizia vyema kama Bwana yuko pamoja na wewe. Utamalizia vyema. Yakobo alimalizia vyema. Hata baada ya mshahara mara 10 kubadilishwa, alimalizia vyema. Simply because one night the Lord decided to prove that the battle belongs unto him. Usiku moja tu Mungu akathibitisha vita ni yake. Ni usiku moja tu Mungu athibitishe baraka ni zake. Ni usiku moja tu Mungu athibitishe na uwezo wa kuinua. Ni usiku moja tu athibitishe kwamba alikuita wewe. Bwana, makofi mazuri. Nataka uingie kwenye mfuko wako utoe pesa. Unaweza tumia namba ile kutuma sadaka yako, fungu lako la 10, na utaweza kubarikiwa. Ingia kwenye mfuko wako, wale pengine watakuwa pamoja nasi katika ibada ya pili, hata ya kwanza, hata kama utakuwa nasi katika ya pili, pia ni vizuri kutoa sadaka katika ibada yetu pia ya kwanza. Ingia kwenye mfuko wako, toa sadaka yako, inua juu. Wale wako na fungu la 10, njoo uchukue bahasha yako. Walio na fungu